Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Sifuna.
Sifuna. Sifuna. Sifuna.
Edwin Sifuna.
Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Guys, I now understand why Raila, why the late Agwambo, the late Baba, the late Raila Amolo Odinga, why he chose Sifuna.
Unajenga nyumba 12 floors kule Funyula na umepiga watu risasi ya mguu, haezi hata panda stairs.
Edwin Sifuna. Edwin Sifuna. You see the moment we think tumekulan, unatusurprise.
Jirongo ulikuwa unaweza kumkosoa na asisikie vibaya. Kuna wengine hata ukiandika tu kwa Twitter huyu mtu ni bure, anakutumia polisi.
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Game over.
The moment tunadhania he said all he had to say, you can't say something new and we are like,
Sifuna anajifanyanga mjanja. Sifuna anajifanyanga ni kama yeye ndo mwerevu. Like ni kama ako na akili 10. Like he is the man. Yani Sifuna ni kama yeye akiletwa hapa ata debate kila mtu. But let me tell you today, Sifuna, let me tell you. Sifuna is the man he is. He is the man, not thing. The man he is.
You know the problem with Sifuna, he shout, he just Yes, I'm a lawyer, and I think I'm a better lawyer than you.
You are a lawyer, bana, my friend. But you are speaking like a mama mboga.
I will tell you this fact. Yeah.
You
I'm a better lawyer than you. I'm not just a loud man like you ODM are.
Read the law.
No, the problem with the ODM guy, you're just loud man, but you're empty.
Read the law.
Hmm? Listen.
Hello. Manze, zingine zinanga comeback. Zingine hazina comeback. At you are speaking like a mama mboga.
Guy, anyway.
Nakwambia Sifuna utamuleta one man army na ulete hao watu 20. Sifuna is gonna debate all of them. Sifuna ana akili 10. Sifuna has 20 akilis. Sifuna si ati anajifanya mwerevu. Sifuna ni mwerevu kupundukia. Sifuna is the man you think he is. Yani, jameni. Mimi Sifuna akisema anavaa hata bila campaign, mimi nitampigia kura. Jameni, no sooner did I say Sifuna we want debates than Sifuna went to the parliament. Akasafi. Sifuna is the man you think yawajo wadu. Sifuna for president. Anyway, Surus.
Sifuna akaenda. Na leo akiongea kuna mtu mmoja mwenye he has referred to that person as mshenzi mmoja. Huyu mshenzi mmoja anaitwa Junet. Na kwa hiyo story ya Junet akatumia parable kama Yesu. Akasema ukiwa Nairobi upate sponsor mpya, usisahau ule mwenye alikutoa kwa bedsitter. Usianze kutukana sponsor mwenye alikutoa kwa bedsitter ati juu umepata sponsor mpya. Whatever you do, that is from information. It is entirely up to you.
Huyu Spider tumekula na yeye tear gas sana. Siku hizi hata nikienda church wakianza tu kuimba uninyunyuzie maji, naanza kusikia harufu ya tear gas kwa mapua.
Most people never saw this. Most people never understood why. And they thought Raila just favored Sifuna and chose him as the Secretary General of ODM.
Unajua kuna watu wanataka kutuambia matanga gani tunaweza enda, harusi gani tunaweza enda, na wanataka kutuchagulia marafiki na maadui.
Niliona video Gaucho ametengeza video ati ana lecture Edwin Sifuna, Secretary General wa ODM. Na mimi ningependa kumwambia Gaucho, Calvins Gaucho, there's a reason as to why baba alimchagua Edwin Sifuna kuwe Secretary General wa ODM na wewe ukuwe goon hapo ndani ya ODM. Sasa kila mtu acheze kazi yake. Wacha Edwin Sifuna akuwe Secretary General na wewe endelea kuwa goon.
Na pia nikasikia unamwambia ati hajui kuvaa. Wewe ni mwanamume unaambia mwanamume mwenzako hajui kuvaa, unataka kumpeleka date ama unataka kumpeleka wapi?
Listening to Sifuna, listening to Ojienda, listening to Aladwa, you know what? I am happy in my small outfit called Third Way Alliance because we are principled.
We?
Yes, we are.
I.
Yes. No.
You cannot use plural, but I say I am principled.
No. You know, Sifuna.
Who is we?
Sifuna. You earlier on told me not to speak for yourself. For you. Now you want me to. You want to speak for me.
But you can't tell us any other member of Third Way.
Yeah?
We have asked you to tell us your chairman in Nairobi.
Just go to the political party's office and you will see the structures are there. And Actually, they are gazetted.
You don't know him. He doesn't exist.
Anyway, be that as it may, let me tell you.
Yeah.
You see, the sycophancy I see with Sifuna and the worship of Raila Amolo Odinga, he wants Ojienda to be punished, Aladwa to be punished, and to leave the party.
It's the law. You're a lawyer.
Wait. Yes, I am a lawyer. And I think I'm even a better lawyer than you.
What does the Political Parties Act? What does the Political Parties Act say?
Hmm? No. Wait.
Yeah.
Okay, let me refresh his memory. 2018, March 9th. Didn't his party leader sign, go into handshake with Uhuru regime, which they are opposed to?
Did he say he was going to vote for Uhuru?
Wait. No, it's not about voting.
My friend, read the law.
It's not no.
What does the law say on Uhuru?
Listen.
What does the law say?
You know the problem is Sifuna, he just shouts.
You are a lawyer, bana, my friend.
Yes, I'm a lawyer, and I think I'm a better lawyer than you.
But you are speaking like a mama mboga.
I can tell you this fact.
Are you serious?
Yes, I'm a better lawyer than you. I'm not just a loudmouth
Read the law.
Let him finish.
like you ODM are.
Let
No, the problem with the ODM guy, you're just loudmouth, but you're empty.
Read the law.
He was chosen when he was very young and nobody in politics. And many people will say that he was not able to even become an MP or an MCA in his region. And Baba just favored him. Baba just saw like, let me give. No, Baba saw something in Sifuna that no one else ever saw. And I want to tell you what. Baba, Raila Amolo Odinga, saw something great in Sifuna. He saw a future in Sifuna that the rest of the people did not see. But Baba invested and mentored Sifuna in that direction.
Gaucho, mambo ya watu kuvaa mwanamume, wewe ndio bado una time ya kung'ara. Watu ambao wako na important things to do kama wakina Edwin Sifuna, hiyo time ya kung'ara wanatoa wapi? Eh? Wewe ndio sasa unajua kung'ara sana. Unaanza kuambia Edwin Sifuna ati hujui kuvaa. Hujui kuvaa. Ulikuwa unataka avae vizuri umpeleke wapi? Ama umeingia ile chama nyingine bana na hatujui. Eh? Badala waambie wanawake wavae wakupendezee, unaanza kuambia wanaume wavae wakupendezee. Eh? Usiringe sana na ODM, ni chama ambayo imeisha. Hata ukiangalia Oparanya amesema he is ready to walk out of it. Eh? Na ukitaka kujua hii kura inakuja 2027, utaona ODM itapata wabunge wangapi countrywide. Utashangaa sana. Wacha kuringa sana na ODM kwa sababu ni chama ambayo inaenda ikiisha sasa.
Sisi wa Nairobi, sisi ni familia moja. Huyu Mheshimiwa Gakuya ni mbunge wa Embakasi North. Kule Embakasi North, kama hamjui, walichagua senator wa ODM, wakachagua MP wa UDA, wakachagua MCA kule Dandora 4 wakaweka ODM. Wacha niwaambie, Nairobi ilituma jumla ya watu 19 kwenye bunge. 17, 18 actually members of the National Assembly and one senator. Kwa hiyo group ya watu 19, kama hamjui, iko Waluhya, iko Wajaluo, iko Wakikuyu, iko Wakamba, iko Wasomali, tulichagua mpaka Mgiriki.
Guy, anyway.
Women rep wa Nairobi ni wa wapi? Ni wa Greece. Sasa.